Karibu sana kwa siku ya leo. Nimeangalia ngaona Wakenya wengi tunataabika na tuna mawazo, tunashindwa ni wapi tutasonga, ni wapi tutarudi nyuma. Tumefika mahali tumeingia sasa, mahali tunasemaga ata crossroad. Lakini usijali, Mogaka yuko hapa na niko hapa nikuchanue ama nikupee advice ya vile utaishi, kwa sababu uchumi ni mimi na wewe. Na uchumi kuna ile ya serikali na kuna uchumi ya kwako kwa nyumba. Wakati unasikia hauna chochote, utajipangaje wakati huu mgumu wa coronavirus? Umebahati sana kwa sababu tumepatana na mtaalamu wa mambo ya fedha, mambo ya kiuchumi. Kwa majina anaitwa Munyui Ndung'u. Jamaa mwenyewe amekomaa, yani anaelewa sana mambo ya kiuchumi na nataka akupatie advice kwa siku ya leo. Karibu sana Bwana Munyui Ndung'u, utuchanue ama utueleze vile tunavaa kukaa. Karibu.
Asante sana Bwana Mogaka. Kwa kweli mambo ni magumu. And what my advice to fellow Kenyans would be, try as much as you can to review your budget and to monitor your spending behavior. Right now, we are not generating any income. So the only source of savings that we can have is from our reduced expenses. So I would advise everyone to look at your expenses, reduce as much as you can, only dwell on the basics. The luxuries will come later. For sure, I'll tell Kenyans that we are stepping into a brighter market, a buyer's market, a situation where the buyer will be able to dictate the price of commodities because we shall be having so many willing sellers and very few willing and able buyers. So try to save as much as you can now, because any little saving now will translate into a huge saving and a huge gain after the situation stabilizes.
Bash, umepata kutoka kwa wataalamu. Nasemaga hii dunia kuna professionals tofauti tofauti. Kesho kutwa mtondo huu nitakuwa nikuletea professional tofauti tofauti. Labda kesho tutaangalia afya, vile unavaa kukula kwa nyumba, vile kwa sababu nakutana na watu kila mtu anakimbia hata ni kupunguza kutoa calories. Anyway, muwe na wakati mzuri. Kumbuka kunawa mikono wakati wote, kuvunga maski yako na kukeep distance. Bye.